Bihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu, kwa kutujalia sisi katika wanaokumbuka neema zake, na miongoni mwa neema hizo ni kutupa wazazi Waislamu. Ndugu yangu hapa bin Sheikh, msemaji wa kwanza, ametusomea aya akisema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ametutoa katika matumbo ya mama zetu, yani akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sama wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ametutoa katika matumbo ya mama zetu hali ya kuwa hatujui chochote, na halafu sasa akatupa usikizi na uoni na nyoyo. Nyoyo manake akili, utambuzi, ili tuweze kumshukuru. Ndio kama vile alivyosema Bwana kwamba mtu anazaliwa hajui chochote, hawezi kujieleza, lugha yake ni kilio. Mama baba wanashindwa kujua mtoto mbona analia sana, analia nini? Pengine mama anahisi ni njaa na kusogeza kwenye ziwa unyonye, na unanyonya ukatulia, labda ni njaa kweli au wala si njaa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka pumbazo kubwa katika maziwa ya mama kwa mtoto. Mtoto akiumizwa, mtoto acheze na wenzake, yule ambaye tayari anatambaa anatembea, lakini bado ananyonya, acheze na wenzake, akiumia, akisogezwa kwenye ziwa, akinyonya, akimaliza, basi ameshapumbazika, maumivu yote ameyasahau. Lakini kwamba pale mtu akizaliwa hawezi kujieleza, kilia pewe ziwa, pengine ziwa pia alisaidii tena, wala hataki kunyonya, hasikii raha kunyonya, atalia, wazazi wale watakesha. Na ukitaka kujua fadhila ya mzazi, umuhimu wake kwako, basi na wewe uwe mzazi. Kama hujazaa bado hujajua sawasawa alichopitia mzazi wako. Lakini kama ni mwanamke akizaa, yale yanayomfika kuanzia ujauzito mpaka uzazi na yanayofika katika kulea, na kama ni mwanamume yale yanayofika katika kulea, kuna siku utalala macho ataka utaki. Namna gani mtoto yule akipatwa na tatizo unavyosononeka, kama ujikazi unaweza kulia, maana anaweza patwa na tatizo huna ufumbuzi, roho inauma sana, huruma nyingi sana. Pale ndio utajua namna gani mzazi wako ameteseka. Kwa sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kulieleza hili la kwamba ametutoa katika matumbo ya mamama, akakizungumza kitu kimoja ambacho atakiwa tukitafakari sana na tukielewe hii lugha, la taalamuna shay'a, mmetoka mkiwa hamjui chochote. Sasa pale ukiwa hujui chochote, nani anayekutetea? Ni baba, mama, hasa mama kwanza, alafu baba. Si hujui chochote tu kwamba labda waweza simama ukakimbia, waweza jisaidia kidogo ukakaa hivi ukasema ngoja nipumzike, ubavu utaniuma. Hapana, pia huwezi hata kugeuka. Hata pale unaposikia maumivu yaliyo katika mwili wako, pengine basi umechoka tu, umelalia sana mgongo, sasa wahitaji angalau ugeuzwe kidogo, pia hujui, lakini ukadiriwe sasa kwamba hapa, hebu ngoja nimnyonyeshe huyu, nimlazie ubavu kidogo, kalala sana chali. La taalamuna shay'a.
Wala taqdirun. Lakini imetumiwa ilmu kwa sababu ilmu ndio kitu cha kwanza, kule kujua, kule ule utambuzi wa kwamba sasa nijisaidie vipi, sasa nijiokoe vipi, ndio ambao unakusaidia wewe kuweza kufanya chochote kile unachoweza kukifanya. Lakini pia ni ule ule utambuzi ndio ambao unaweza ukakufanya ukaijua hatari. Kama nyumba ya waka moto, ukasikia kwa nini mvumo wa moto, ina maana ni ujuzi, elimu, yani utambuzi ndio utakaoweza kukwambia kwamba hicho unachosikia huko bwana ni moto huo. Lakini pia za kuja mdudu mbaya pale, labda mama yuko nje kidogo anajisaidia huko, aweza akaja mdudu mbaya, humjui kama ni mdudu mbaya. Alhasil ni kwamba wewe ni tegemezi kwa 100% pale ukizaliwa. Lakini kitu cha kwanza kabisa kilichokufanya ukakosa kujitegemea ni ilmu, kule kuwa hujui chochote. Sasa pale neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka pamoja na kukulinda wewe, maana ni yeye anayekulinda mtoto mchanga, pamoja na kwamba ni yeye anayetulinda sote, lakini hawa watu wazima siyajua baya na zuri, naweza ona hatari akaikimbia. Lakini wewe mchanga, hata ukiona hatari huwezi kuikimbia, wala huijui kama ni hatari. Jambo la kwanza kabisa, waikimbiaje wakati huijui kama ni hatari? La taalamuna shay'a. Kwa pale pana fadhili kubwa sana ya mzazi, yatakiwa tuijue. Tena akasema wajala lakumus sama wal absara wal afida. Pale ukiwa mchanga wewe una usikizi, wasikia, ngaje bado usikizi ule hujaweza kuutumia kujua kipi na kipi. Japo mtu anaposikia, mtoto akiwa tumboni anasikia, anapokuwa anasikia labda sauti ya adhana, hebu fuatilia sana mtoto mchanga siku ile akizaliwa ile, siambiwe umwadhinie, asikie ile adhana. Sasa ikisadifu adhana ya msikitini yaadhiniwa, kama ukimfuatilia mtoto mchanga utamwona anatulia. Saa ingine hata kama ananyonya anaweza akatulia kwanza kidogo kwa sekunde kadhaa, kana kwamba ile sauti anaijua. Lakini pia ukiwa wewe baba karibu sana na mwanao wakati akiwa tumboni, na ukapenda sana kulishika lile tumbo la mama yake, mtoto anatambua. Alama ya kwanza ya kwamba anatambua, utamwona anatikisika. Hata kama alikuwa katulia, atacheza kidogo, tata tata, kama tayari ameshaanza kucheza mle tumboni, ni ishara ya kwamba anakutambua. Lakini sasa huenda kutambua kwake asijue kwamba huyu ni baba. Hizo ni hali ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka kwetu. Lakini pamoja na hivyo itabaki vile vile la taalamuna shay'a, na ule usikizi wasikia waona, lakini bado kile unachokisikia na kukiona hujawa na upambanuzi kamili wa kukijua kwamba ni kitu gani. Kwa ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakiwa tumshukuru sana kwa maumbile haya aliyotuwekea, kwa ulinzi huu aliyotupa, kwa wazazi hawa aliyotupa. Wapo watu wengine kutokana na wazazi waliowapata, mzazi akawa si mtu wa Mungu. Wazazi wengine yeye ni mjamzito, lakini anakunywa pombe, anavuta bangi au anatumia tu madawa ya kulevya. Wapo wazazi wengine, mtoto mdogo yule akiwa anasumbua sana, anapewa kijitembo kidogo, angalau hata apate matone mangapi, basi anapiga usingizi, mama anakwenda zake shamba, anakwenda kulima na nini, anafanya kazi zake zote, lakini mtoto kapiga usingizi. Wapo watoto wanalea kwa wazazi wanalea kwa utaratibu huo. Sasa wewe uliyempata mama ambaye anajitambua na baba anayejitambua, baba aliyeshika dini, mama aliyeshika dini, mshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hebu fikiria mtoto huyu ambaye Apewa tembo alale ili mzazi akafanye kazi zake. Unatarajia kitu gani hapo? Ndio huyu ambaye akija akikua huyu, basi akishika kisu akirudi, ukimwelewesha chochote hakuelewi, ana misimamo yake hiyo ya kilevilevi, hata kama hanywi pombe, lakini kesha toka mdogo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, la'allakum tashkurun. Lakini pia jambo muhimu zaidi kwa sisi ambao tayari tutakao tumshukuru Mwenyezi Mungu na tayari wazazi wetu wameshatangulia, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuombea Mungu na nini. Kuna jambo muhimu na sisi kujua kwamba kesho na kesho kutwa tutakuja kaa katika nafasi za hawa tuliowakusanyikia katika maeneo kama haya. Tutakuja kaa katika nafasi za hawa tunaowafanyia shughuli hizi. Je, tutakuwa katika hali gani? Na hilo haliwi ila ni kwa maandalizi. Kama ambavyo mtu hujiandalia mwenyewe maisha ya baada ya kustaafu. Wewe kama ukiwa katika kazi unafanya kazi, maisha ya baada ya kustaafu unajiandalia wewe mwenyewe, kazi utakazofanya na nini, matumizi utakayofanya, kujiwekea vitega uchumi, kiasi kwamba ukija ukichukua kiinua mgongo chako, basi kile kinakuwa ni kiinua mgongo kweli, kinakubusti kutoka ulipo kwenda juu, sio cha kuanzia maisha. Si ndivyo wafanyavyo watu katika maisha ya kilimwengu hivyo? Basi na akhera pia atakiwa hivyo hivyo. Na hakuna jambo muhimu sana kama kuandaa amali ya baada ya wewe kufa. Idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariya au ilmin yuntafau bihi au waladin salihin yad'u lah. Mtu akifa amali yake imekatika, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa min thalath, ila amali itokanayo na mambo matatu. Tunasema kwamba istithnai asili yake ni itisali, si ndio? Sasa kama ikiwa huku inqata amaluhu, imekatika amali yake. Sasa akisema ila min thalath, manake hapa kinachovuliwa ni amali. Kuna amali haikatiki hiyo, na ina sifa ya kuwa ni amali itokanayo na mambo matatu, ndo akatumia min thalathi, hakusema ila thalatha, si ndio? Kama angesema ila thalatha kidogo hapa pangekuwa na kwamba hiyo amali yafanywa mtu kafa huko afanye amali, sio? Lakini ila min thalath, ila amali inayotokana na mambo matatu. Kama umefanya mambo matatu hayo, basi yanakuzalishia amali baada ya wewe kufa. Sadaqatin jariya, sadaka inayoendelea. Umetoa, umejenga msikiti, umetoa kiwanja kikajengwa msikiti, umeweka wakfu nyumba yako kwa ajili ya msikiti, kwa ajili ya mafakiri, kwa ajili ya madrasa. Basi maadamu msikiti ule unatumika, inapatikana amali pale kwako wewe, inakupatikania amali. Maadamu madrasa ile yasomwa, watu wasomeshwa pale wakapata elimu, wewe inakupatikania. Kwa watakayoitumia wataitumia kwa kutaka radhi za Mungu, utapata thawabu ya kwamba uliwanufaisha wewe kwa kuisomesha ile ilmu, lakini pia wapata thawabu ya kwamba hawa wameelekea Mola wao kwa ilmu yako wewe. Au waladin salihi yad'u la, au mtoto mwema atakayemwombea Mungu. Na wanasema hii yad'u la, hii ni sifatun kashifa, sio sifatun lazima. Ni sifa iliyotajwa kuweka wazi jambo la waladun salih, kwamba mtoto akiwa mwema katika hali yake ni kumwombea Mungu mzazi wake, lakini si sifatun lazima kwamba hii ni sharti, kwamba ni lazima ili upate thawabu kwa waladun salih akuombee Mungu, bali ya walad akishakuwa salih, yale mema atakayoyatenda ni amali yako imetokana na yeye. Hapa huyu katokana na wewe, naye akitenda zile amali yatokana na yeye amali kuja kwako. Sasa haya ndio mambo ya kuandaa. Katika vitu ambavyo Waislamu tuna matatizo navyo makubwa sana ni kuweka vitu vitakavyotunufaisha baada ya kufa. Kimpata mwenye mali Basi mali zake zote kazifumbatia, na kama atatoa basi itakuwa anatoa sadaka za kawaida tu. Kama ona mtu ana njaa atampa kale, kama ona mtu ana shida adaiwa kodi atampa, enda akalipe kodi, kwa sababu hizo ni hela ndogo ndogo. Lakini ana uwezo wa kujenga msikiti mkubwa hatojenga. Ana viwanja na majumba, ana uwezo wa kutoa wakfu hatatoa, anaweka kwa ajili ya warithi wake. Ana uwezo wa kuchangia ujenzi wa msikiti hata kwa uwezo wake mdogo. Maanake ndugu zangu Waislamu, katika sisi Waislamu ambao tunapata riziki kubwa na ndogo, hakuna ambaye hana uwezo wa kuweka sadaka jaria. Kwa maana kwamba wewe siku zote maisha yako unapata hela ya chakula tu, ukila imekwisha, huna nyingine, na kesho tena wapata ya chakula tu. Si hivyo, kuna siku utapata na ziada. Sasa ile ziada ile ukasikia kuna mahali pajengwa msikiti, pajengwa madrasa, nenda kanunue tofari moja, hiyo shilingi 1200. Lile tofari ukaliweka lile pale msikitini, tayari hiyo ni sadaqatun jaria. Ilmu, upande wa hii ilmu, haya ni Mwenyezi Mungu tu aliyemjalia kuwa nayo akaisomesha. Lakini watoto wetu, wengi wetu tumeruzukiwa watoto, lakini hatuwaongozi, hatuwalei malezi ambayo yatakuja kuwasaidia baada ya kutoka katika huu ulimwengu, tena kuwasaidia wao na wazazi wao, kumsaidia yeye awe mwema, aitafute akhera kwa malezi uliomlea, umsomeshe dini itakayomsaidia kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuacha makatazo, kumwabudu Mwenyezi Mungu ibada iliyo sahihi, kitu ambacho kitakufanya wewe baada ya kuwa umekufa unufaike naye huyu. Ni amali hiyo itakayoendelea ambayo haikatiki. Sote tamaa ya ulimwengu imetujaa kwamba huyu mtoto akienda shule, akienda na madrasa kule shule atafeli. Tuongoja asimame kwanza kwa madrasa, amalize hili la saba kwanza. Tamaliza darasa la saba, likisha pale karibu karibu na mitihani tu kwanza kwenda vipeperushi huko, pre form 1, pre form 1, pre form 1, pre form 1. Mwisho wa siku mtoto wako bwana akienda kule atapata tabu sana kwa kutosoma pre form 1. Huyo ampeleka pre form 1, kipindi ambacho miezi mitatu ile ya kusubiri kwenda sekondari ilikuwa ni kipindi cha kujifunza dini yake. Takwenda na pre form 1 kisha anaanza form 1. Uwezekano upo kwamba anakwenda shule kule form 1 na huku nako anakuja kusoma dini yake, lakini pamoja na uwezekano huo kuwepo, halitofanyika hilo. Maanake ni kwamba kule nako kuna remedial. Wamekuja na jina jipya. Zamani ilikuwa tunaita tuition, siku hizi ni remedial. Kuna remedial. Muda wa kawaida wa kutoka ni saa 9, lakini remedial itamfanya akae mpaka saa 11. Kuna mwalimu wa hesabu huyo anasema kwamba huyu mtoto bwana ana kichwa kizuri sana, lakini hesabu kidogo zinamtatiza. Mzazi bwana, hebu mlipie kwa mwezi shilingi 10,000 huyu, nikae naye mpaka saa 12. Wakati ameingia darasani pale, ameenda shule saa 12 asubuhi ndio katoka nyumbani, mpaka saa 12 za jioni jamaa watakaoendelee kuwa naye, na sisi turadi manake afaulu. Basi maisha atakwenda hivyo mpaka akija akimaliza form 4, huyu hana madrasa, hana chochote, pengine kafeli kama huyo form 4, lakini na mwenyewe ajiona mkubwa, hawezi tena kuna madrasa. Atakaenda gereji akajifundisha kutengeneza magari apate hela, au akae tu maskani basi. Sasa hiyo ya kazi hiyo ni wale ambao wamefaulu form 4. Amefaulu huyo anapelekwa pre form 5. Bado ujinga ni ule ule, anakwenda pre form 5. Yaani mzazi hapo kashasahau kabisa kwamba huyu kuna akhera yaja na nitakufa kesho na kesho kutwa, natakiwa nisaidie huyu kwanza, ajue umuhimu wangu na umuhimu wa kunisaidia. Lakini hakuna kitu, anapelekwa pre form 5, anakwenda form 5, anafaulu, anakwenda chuo. Akimaliza chuo sasa tayari ana degree.
Anaingia zake mtaani sasa. Kazi ziko wapi? Naanza fujo sasa. Oh, vijana hawana ajira, utawala mbovu kabisa, hakuna ajira, hawaangalii wananchi wao kuwatafutia ajira. Wewe baba, wewe mwenyewe umepoteza dira pale mwanzo pale. Sisi vile tulivyomwacha Mungu na yeye katuacha. Hebu niambie sasa, wewe ndio ungekuwa rais wa nchi, halafu kila mwaka wana graduate watu tufanye 5,000 tu, idadi ndogo kabisa. Kila mwaka wana graduate fanya watu 5,000 tu. Hiyo ni hesabu ndogo sana, hiyo ni ushuri mishari ya hao wanaotoka vyuoni kila mwaka. Kwa hiyo tujalie kuna degree 5,000 tu kila mwaka, halafu kuna diploma 10,000 kila mwaka. Wazipeleka wapi hizo? Na humo maofisini watu wamo, wanaostaafu pengine kwa mwaka ni watu 200, wanaokufa kwa mwaka ni watu 100, na wewe una 5,000, wapeleka wapi? Eh? Lazima uingie vijiweni. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, riziki iko kwa Mwenyezi Mungu. Na haya siyasemi kwamba watoto wetu wasisome shule. Sisemi hivyo. Hata wakwangu pia wasoma. Ni watu wa wasiwasi, msije mkasema yule hakusoma alafu hataki wenzio wasome. Sisemi kwa maana watoto wasiende shule. Na mimi mwenyewe pia wakwangu wasoma shule. Lakini ninachokizungumza mimi ni kwamba shule isiwe ni sababu ya watoto wetu kutoisoma dini yao. Hilo ndo tatizo lililopo. Shule isiwe ni sababu ya watoto kutoisoma dini yao. Na siku hizi walimu wamekuwa wajanja mno. Serikali inaweza ikasema huko kwamba bwana, watu mwisho ni saa 10, hakuna tuition, hakuna chochote, mwisho ni saa 9, muda wa kawaida wa masomo ukisha, basi watoto wakapumzike. Walimu wanaita wazazi. Mwajua nyinyi wazazi, hawa wenzenu sio wabunge, mawaziri, watoto wao hawasomi shule hizi. Mwajua hivyo? Hebu mtafuteni mtoto wa mbunge wenu asoma shule gani? Hasomi shule hizi za serikali hizi. Hizi shule bwana, hizi wametujazia watoto, muda hautoshi, yatakiwa tuwasomeshe watoto wenu wafaulu, wajue. Msiwasikize bwana wanasiasa bwana. Wazee wanaingia kichwa kichwa. Sasa cha kufanya nini mwalimu? Hapa bwana, sisi tupataneni, tuandike muhtasari, iwe ni wazazi wenyewe wametaka watoto wao wasome remedial. Basi maskini mshaambiwa kwamba watoto wenu watafeli, hao wenzenu wanawadanganya tu, watoto wao wasoma shule za pesa nyingi, wengine wasoma nje ya nchi kabisa. Sasa nyinyi msiwashiriki hao bwana, msiwasikilize, achaneni nao hawa wanasiasa hao bwana, wasema tu. Mwakaa pale wazee, mwatia saini zenu. Ehe, sasa yatakiwa kila mwezi mtoe 15,000 ya remedial, kwingine 50,000, 20,000 kila mwezi, maana kila wiki shilingi 5,000. Sawa sawa. Ehe, alafu kuna sijui tuwapime kila Jumamosi, tutakuwa tunawapima, mtatoa 5,000 5,000. Ehe, alafu kwa hiyo mwaandika pale jimuktasari hilo, alafu ambao tunakwenda kuchukua kibali kwa afisa elimu kwamba tuchangishe pesa kwa ajili ya remedial, wazazi wametaka hivyo, na tusomeshe muda wa ziada, wazazi wenyewe wametaka hivyo. Maskini wala sio wazazi, muingizwa mkenge, mkaingia pale. Sasa atokee mmoja aseme kwamba mimi bwana, mwanangu bwana atakiwa ende madrasa, utazogomwa na wote waliohudhuria pale. Kwa tumewekewa mtego, tumeingia, watoto wetu wanaikosa dini yao hivi hivi. Sasa tuamkeni, tuwe ni macho. Wewe mwenyewe sasa utaangalia akili kichwani mwako. Utaenda kwa mwalimu ukamwambie, mwanangu bwana remedial hapana, ende madrasa, ni wewe. Utamwacha ende remedial alafu uje msomesha usiku saa 3 nyumbani, umweke umsomeshe. Utamwamsha saa 11 umsomeshe.
Ni wewe. Lakini alhasil, watoto wasome dini, ndio msaada wetu wa baadaye. Tena sio msaada wa baadaye tukiwa duniani, tukiwa tumeshakufa. Ni mamoja tumekufa, wao wako hai, itakuwa ni msaada wetu kama hivi tulivyokusanyika hapa tukiwaombea wazazi wa mzee Lutu. Au sote tumekufa, pia ni msaada, ni amali yako hiyo mwanao. Pia hutaenda shikwa mashati, manake mtoto aenda kushika mashati wewe kule akhera, kwamba huyu bwana hakunifundisha dini yangu, mimi uovu wangu wote utokana na huyu mzee huyu. Na hapo ushamaliza hela zote kumsomesha mpaka kawa daktari, lakini yeye ndo hajasema kwamba huyu mzee ndiye anayesababisha nisijue dini yangu. Na pia vile vile na mali tulizo nazo tuwekeni sadakatun jaria. Kile unachokitoa ndiyo chako, kile unachokiweka si chako. Sasa hivi ukianguka pu, basi watu wagawana. Tena sheria yasema alikuwa adaiwa alipiwe deni lake, alikuwa analipi, amehusia. Wasia wake ni kiasi gani? Akasema kwamba nusu ya mali, ambayo hapana, sio yake hiyo. Kahurumiwa, akapewa thuluthi moja tu. Yaani mali yako mwenyewe wewe huwezi ukasema nikifa hii mali yangu yote ipelekwe msikitini. Ambiwa hapana, ni theluthi moja tu. Athuluthu wa thuluthu kathir, iliyobaki yote si yako. Wasema mwanangu huyu hanisikii, huyu asirithi mali yangu. Ambiwa a, haikuhusu baba, kama hakusikii ni wewe, lakini huyu umeshakufa, ana fungu lake. Ndio ujue sasa kwamba kile unachoweka si chako, ni cha watu wengine. Sasa sisi tuwekeni, tujazeni mapesa mabenki, huku misikiti yaanguka, huku madrasa zafa, huku walimu wa madrasa waendelesha bodaboda wacha kusomesha. Halafu siku ukifa watu wachukua hela na piga tembo, watu wachukua hela na cheza kamari. Shauri yako. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno na kuyatenda yale yatakiwa kutendwa na kuyacha yanayotakiwa kuachwa. Wal kamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.